Huwezi ukawa mkubwa pasipo kuandaliwa. Mateso yako ya leo haiko mateso, unaandaliwa. Mbele ya Musa kulikuwa shida tatu. Sema bahari ya Shamu. Sema nyumba ya Farao. Sema jangwa. Shida ngapi? Ndio maana alipozaliwa baada ya miezi mitatu alitupwa juu ya nini? Walimtupa juu ya bahari ili aanze azoee maji bado mtoto. Siku ataiona bahari hata shtuka, atajua hivi vitu vya mabahari hivi. Kuna mateso mengine Mungu aliruhusu yapitie tangu utoto, ili hata ukiyaona leo. Si Mungu alijua utakuwa muombaji mkubwa wa mafungo na maombi. Kwa hiyo ukazaliwa kwenye familia ambayo mnakula mara moja kwa siku, ili uanze ukazoee. Mungu alijua kuna siku nitamtuma Musa kwenye nyumba ya Farao. Sasa akikulia kwenye maisha ya chini chini hataweza, kumbe aende akulie kwenye nyumba ya Farao, ili nikimtuma hapo hatakuwa na hofu. Mungu akajua kuna siku atakaa jangwani miaka 40, kumbe akimbie kwenda jangwani siku 40, tayari muandae kwenda kuishi jangwani. Lakini mbele ya Daudi kulikuwa adui mbili kubwa, sema Sauli, sema Goliath. Ndio maana kwenye msitu wa kupigana na nyama watatu wanne, alipigana na nyama wangapi? Wawili, simba na dubu. Picha ya Goliath na Sauli. Mungu akajua Yesu ana mwili mdogo hataweza kunyangua msalaba, kwa sababu Yesu ana mwili kama Askofu Msungu. Yesu ana mwili ambao unagonda sana kwa mafungo na maombi. Kwa hiyo Mungu akajua huyu jamaa itakuwa changamoto sana kuinyanyua msalaba, na msalaba ni mbao na misumari. Ikaomba azaliwe kwa nyumba ya mseremala, aanze kunyangua mbao na misumari. Unaowaona wanafika mbali leo, ujue walitoka mbali.